Haleluya, mtu wa Mungu. Muda huu ninaongea hapa ni saa 6 usiku na muda mchache uliopita ndipo nimetoka kumaliza ibada ya Jumapili ya leo, lakini ni kwa huzuni, lakini nalazimika kuongea ya kwamba shujaa Polepole, nenda salama, Mungu atakuwa pamoja nawe. Mimi kila mwanadamu asiye na kauli mbili, ambaye kama amepotea anasimamia kama amepotea na mwanzoni alijijua yuko sahihi, anakuwa dhahiri kusema kusimamia ule msimamo wake, ama yuko sahihi ama amepotea, ila anajijua yuko sahihi. Ndio maanangu, amepotea lakini anajua yuko sahihi, ama yuko sahihi, lakini hana kauli mbili, hana kauli mbili. Huyo mtu wakati wote huwa anajua ni rafiki wa Mungu. Katika Zaburi 119 mstari wa 113 Biblia inasema watu wa kusitasita na wachukia, lakini sheria yako naipenda. Watu wa kusitasita ninawachukia. Katika watu hatari kuishi nao ni mtu mwenye kauli mbili, ni mtu munafiki. Kama kuna kosa atakalo kuwa nalo Polepole ni la kutokuwa mnafiki. Maneno anayoyazungumza Polepole ndiyo maneno aliyoyazungumza wakati Magufuli yuko, ndiyo aliyokuwa anayasimamia wakati Magufuli yuko. Kama ni kwa habari ya chanjo, kama ni kwa habari ya chanjo ya korona au dawa kinga za korona, Polepole lugha alizokuwa anazungumza wakati Magufuli yuko ndizo anazozungumza, ndizo anazozungumza. Kama ni kwa habari ya bandari ya Bagamoyo, Polepole alichokuwa anazungumza wakati Magufuli yuko ndicho anachozungumza. Kama ni kwa habari ya wamachinga, Polepole alichokuwa anazungumza wakati Magufuli yuko ndicho anachozungumza. Na kuna jambo moja ambalo Polepole tu haongei wazi, haongei wazi wakati Magufuli yuko, na haongei wazi hata Magufuli hayupo, haongei wazi. Ni hili ambalo kuna watu mnamtuhumu kwamba alihusika kuua vyama vya upinzani. Hili ndilo ambalo haitiki, haitiki ndio au hapana, ila mimi namwitikia kwa niaba yake. Mi sijuani na Polepole, simjui, sijawahi kuongea naye, lakini namwitikia kwa niaba yake. Kama yeye hilo halikuwemo moyoni, lakini nataka nimwambie ndani ya moyo wa Magufuli lilikuwemo. Tulijuanaje na Magufuli? Tuliongeaje na Magufuli? Wewe achana nayo, kikubwa hayupo, hayupo. Lakini kusudi la Magufuli lilikuwa kweli kabisa kuua upinzani, kuua upinzani, kwa sababu upinzani haututakii mema. Na nikisema hivi sitaki ushtuke kwamba namaanisha kuua vyama vya upinzani.
Kuua upinzani. Kwa nini wao wenyewe tuwe na upinzani? Upinzani kazi yake ni kuleta faraka, ni kuleta mizozo. Kwa nini sisi tusijadiliane tu sisi wenyewe, tusipangane tu, tusishauriane tu, tusishauriane tu kwamba ndugu, kwa sababu mtu mpaka anafanya mabaya, mpaka anajilimbikizia mali, mpaka anatafuta namna ya yeye mwenyewe kula raha, kuishi vizuri bila kujali wengine. Huyu mtu hana mbadala, anachojua pengine kuwaumiza wengine ndo njia ya kuishi yeye maisha bora, ndio njia yeye kuishi vizuri. Huyu mtu anaweza kapata maelezo, anaweza kapata maelezo. Tukisema Tanzania palikuwa na upinzani, upinzani wa kupinga nini? Kupinga mema, kupigia kelele mema, kwa sababu hata mema waliokuwa wanapigia kelele yalikuwa ni mema, kwa sababu wanataka iwe njia ya wao na wao kulapo, na wao kulapo, kwa sababu yale mema yalipoanza kutekelezwa na Magufuli waligeuka wakasema, tulikuwa hatusemi hivi, tulikuwa hatutaki haya, tulikuwa hatutaki ndege, tulikuwa hatutaki maendeleo haya, ukabe mafisadi hivi, uwe mkali kwa wezi hivi, tulikuwa hatutaki watu wachape kazi hivi. Sasa unajua kabisa huo haukuwa utashi wao, haukuwa yani, wao hawakuwa wapinzani kwamba wana mawazo mbadala ya twende speed, ni wapinzani wa kutaka na wenyewe wakalepo. Tuseme kuna upinzani Tanzania, seme kuna upinzani. Upinzani ndio ambao umepigia kelele na kusimamia kidete makanisa na nyumba za ibada, nyumba za ibada zifungwe, nyumba za ibada zifungwe. Hawa ndo wangepewa nafasi kubwa, tungeabudu? Hapana. Ni wapinzani wa nini? Ni wapinzani wa nini? Hivi vya upinzani tumeletewa ili tushinde, tunagombana ili tushinde, tunakuwa na uadui. Lakini sisi wanadamu ni mmoja, sisi ni mmoja. Sisi hatuhitaji huyu aonekane ni adui wa huyu. Hatuhitaji kutofautiana kwa hoja, kwa mipango, kwa nia. Sisi ni moja, chanzo ni kimoja. Tumeletewa upinzani ili tuwe na namna za kupingana pingana, kwa sababu penye mabishano na mapingano lazima pazuke faraka, lazima pazuke faraka. Mimi nachongea katika moja ya kitu ambacho ninaamini kabisa. Acha nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, mimi ni mtu ambaye nafahamu siku yoyote nitakutwa na lolote. Katika moja ya kitu mimi naishi kwacho, mimi siishi, siko chama chochote cha siasa. Mimi naishi kwacho, sipendi kuona, yani naishi kwa ajili ya kutafuta namna ya kuongea na wanadamu, asijisikie vizuri, asijione mjanja akiendesha maisha ili hali mwingine anaumia. Siwezi kufurahishwa hata kidogo. Ngoja niwaambie kitu kimoja, na mambo yanaendelea katika nchi fulani, mambo yanaendelea katika nchi fulani. Nikasema hivi, kile kinachoitwa mikopo ya hela za corona au misaada, kazi ya zile fedha ni ile. Kuna mambo yanaendelea katika nchi fulani ambayo kuna watu wamepewa idadi fulani, hasa kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa kwenye maeneo ya afya, vituo vya afya, na watu wamepewa kazi ya kutishia watu Kwa sababu mtu akisha kama anaumwa anahitaji msaada wa daktari kwa haraka, anaweza kukubali sharti lolote. Kuna watu wamepewa kazi ya kutishia watu, usipochanjwa hupati huduma kwenye nchi fulani, kwenye nchi fulani. Sasa ikiwa hii chanjo ina madhara na hawa watu watapata madhara, kutakuwa na maana gani ya Mbarikiwa kuishi ama kuwa uraiani? Hivi unaweza ukaonaje maana ya wewe kuishi wakati kuna wenzako wataangamia, wanaangamia? Una utu kabisa. Hayo ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Heri wafu. Hii neno heri, hilo andiko heri lilinenwa baada ya kunena habari za ujio wa mpinga Kristo na jinsi atakavyokuja. Ndipo Biblia ikasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa sababu mimi binafsi siwezi kustahimili, siwezi kuvumilia, yani siwezi kuona kunakuwa na mtu anatumia nafasi fulani ya watu kuhitaji kitu fulani kuwaingizia vitu ambavyo vitaleta madhara. Sasa je, hivi vitu tukiviongea waziwazi, vitu ambavyo ni mtu tu anajali yeye kuna posho atapata, hajali madhara watakayopata watu hawa. Tukiviongea waziwazi ndo kupingana na serikali. Mimi nasema mwanadamu kamili bila kujalisha dini yake ni yule anayeweza kuongea neno lile lile kwenye mazingira ya aina zote. Mwanadamu kamili ni yule anayeweza kuwa na huruma, anaweza kuwa na maumivu kwenye moyo akitafuta mwingine asidhurike, kama anaweza kumwokoa, kama anaweza kumwokoa. Na mimi napongeza sana, napongeza sana njia yako Polepole ya kwamba hata ulipoambiwa usiongee, uliwaambia watu naambiwa nisiongee. Hata ulipoletewa barua ya kwamba hutaki kuongea, sasa we kwani unaongea haya? Umewaambia watu. Watu wanaoiharibu dunia wanaiharibu kwa kuongea. Mtu unaweza kuitengeneza dunia, utaitengeneza kwa kuongea. Watu wanaoleta madhara wao wakipangana haya wanayopangana ya korona korona haya na mengine yote, hawapangani kwenye kila mtu kwenye mawazo, wanaongea, kuna mahali wanapangana. Na Biblia hii inasema lolote linalojadiliwa kwa siri, wewe liongee hadharani. Utumishi kabisa, utumishi kabisa na uhubiri kabisa ni kitu ambacho unahitaji. Lolote jema, lolote baya linaloongelewa kwa siri, wewe uliweke peupe. Moyo wa haki ni moyo wa hatari, ni kujihatarisha maisha yako. Kwa hiyo hata namna ya kutetewa na kupona, ikiwa hutaongea niko kwenye hatari, hutaongea jambo jema, unaweza ukafutwa na ile kusudi lako likafutwa, na baadaye yakaja maneno mengi ya kukuchafua kwa sababu hukuongea. Kwa hiyo uko kuongea, mimi nakumbuka kuna wakati fulani nilionya dini fulani na kuiambia madhara fulani atakayokuja mbele yao. Nilipoionya vile, wakaanza kufanya mipango. Inawezekana sio dini yote, watu wachache kaanza kufanya mipango kutumia mamlaka za juu za nchi ili kumnyamazisha Mbarikiwa. Lakini mimi sikufanya uadui nao, nilikuwa naongea jambo fulani la heri sana, la heri sana, wala mimi sifurahii kumuumiza mtu, kumshambulia mtu, kuongea kitu cha kumuumiza mtu. Mi natafuta njia, pengine mbele usijute. Walipotafuta hiyo njia, wakaongea kwa mtu ambaye walitegemea angenishughulikia barabara, na kumbe ndiye anayepongeza sana, anayefahamu kwamba kazi na jambo nalolifanya ni jema. Walipompelekea hizo taarifa, alinitumia kwamba Mbarikiwa, be careful, tayari kuna mipango moja mbili tatu. Alipoileta ile nikaipiga, ili likinikuta lolote watu wao najua kulikuwa na nini kinaendelea. Hawa tunaowapigania hawa, hawa tunaowapigania hawa, ni lazima wajue huyu anayewapigania atakutwa na nini lini, kuna nini kinachoendelea juu ya maisha yake. Ndo maana Magu alikuwa anasema nimesacrifice maisha yangu, vita ya uchumi ni mbaya. Alikuwa anaongea sana hili, nimesacrifice maisha yangu, vita ya uchumi ni mbaya, mutanikumbuka, najua mimi nakufa, najua mimi nitakufa. Alikuwa anaongea kwa sababu alikuwa anatuandaa, anatuweka tayari, kwa kuwa ukipigania watu unahatarisha maisha yako. Hii dunia inataka anayetaka kukaa anapotaka mwache. Amekaa kwenye pua ya mtu mwache, kakaa kwenye shingo la mtu mwache. Kikubwa yeye anajisikia vizuri na hakuna mwingine wa kumfanya kumfanya chochote. Mimi nasema Polepole, nenda salama shujaa, Mungu atakuwa pamoja nawe. Nasimama kama mjumbe wa Mungu, najua ninachokifanya, najua hatari, najua hatari. Inawezekana kabisa hawa akina Polepole hawa akina Gwajima bado nishai kusimama nao kwenye maeneo fulani ambayo najua hapa asipojitokeza mwingine kinagaubaga huyu mtu, huyu mtu afadhali linipate mimi. Mimi mtu anayeweza kusimama katika njia iliyonyooka, sio mnafiki. Unajua ni rafiki, na rafiki ni mtu anayeweza kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Mimi na mimi wasema sawa tu, unajua sio wengine sisi yanaitwa matawi. Sema kata vimatawi hivyo vinatutinga sisi, wengine tunaitwa matawi. Acha niite matawi, nikatwe tawi, shina libaki. Najifahamu, ninajifahamu, ninajifahamu kwamba yani ndo tukiletewa vifungu vya sheria na kisheria, sheria namba ngapi ya mwaka gani? Najifahamu, ila najua jambo moja: sizini, siibi, sitoi rushwa, sipokei rushwa, sina dhambi yoyote ninayostahili mauti, ninayostahili gereza. Sina, sina, sina adhabu yoyote, kero yoyote, kuteswa kokote kutakakonipata kutanipata kwa sababu siamini mtu kuonewa. Inawezekana kweli hajatiwa hatiani, ila nasema mimi nimesemaje? Mimi si nimesema Mungu aende pamoja naye. Yatanikuta lolote litakayonikuta, ila lakini mimi mtu ambaye hana kauli mbili. Kuna watu leo hii wanasema Bwawa la Nyerere ni hasara, bandari ya Bagamoyo rais alipotoshwa. Jasiri haachi asiri. Kama wewe rais alipotoshwa, kama bwawa la Mwalimu Nyerere ni linaharibu mazingira, ni hasara tupu, ni kupitwa na wakati. Jasiri aache asiri. Ungezungumza kwa nini ukiwa na nafasi fulani hukuzungumza? Leo hii ndo uende uweze kuzungumza haya, ujiite jasiri, ujiite jasiri. Amna jasiri aache asiri.
Jasiri unaongea wazi wazi, hata kama hali inatisha. Utaitwa shujaa, utaitwa jasiri. Kwa haya mengine haya, tusichoshane, tusitishane. Kama wewe unao uwezo wa kufanya chochote, sawa tu, lakini haya mengine haya, hapana, hapana, hapana. Kama rais alikuwa anapotosha, ungesema akiwepo. Sembuse utakuta ni mihimili tofauti. Wewe una muhimili wako uko kivyako, ongeza kule ukasema rais amepotoshwa na ukasimamia, sababu wewe ndo una uwezo wa kutunga sheria na hata kumwondoa rais, kwamba anapotoshwa, naendesha nchi kwa kupotoshwa. Kama bwawa lile ni hasara, inabidi tuwe na miti. Mvua inaletwa na miti ya kule Selous, hailetwi na watu kuwa na uhusiano mzuri na Mungu na kumwomba Mungu na kuwa na kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali walioko. Ni miti ya kule tu Selous. Ikiwa ndio hayo, jasiri haacha siri. Namaliza kwa kusema pole pole, shujaa, nenda salama, Mungu yu pamoja nawe. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Bwana. Maranatha.